A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Alhamdulillah thumma alhamdulillah kwa neema zote na nyingi anazotumiminia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila siku anayotupa fursa tena ya kuweza kuishi duniani. Tunamwomba tujalie wenye kufanya mema, yenye kuwa mridhi yeye, sio turidhike sisi kwanza. Ndugu wapenzi, mada leo, je, ungelijua ungefanya nini? Ni yapi hayo tungelijua, au ni lipi hilo tungelilijua tukaweza kufanya mazuri? Mwanadamu kila siku anaona wenzake wanaondoka duniani, wanakufa. Sio wale wanaondoka kusafiri na kurudi, au wanahama kutoka nyumba mpaka nyumba, mtaa mpaka mtaa, mji hadi mji, lakini tunawaona wale wanaotuondokea kwa kuwa siku zao za duniani zimekwisha, wanaondoka na hawarudi, wala hatutaraji kuwa watarudi. Wao wanatutarajia sisi tutakwenda huko waliko. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, na waliotangulia mbele ya haki wote awape maskani mema, na Allah awe radhi na wao pia. Tunawaona wenzetu wanakufa, na mimi pia na wewe na mwingine tuna amen kuwa na sisi pia yatatupitia mauti, tutakufa. Na kufa sio mwisho wa mambo, sio mwisho wa maneno, bali ni mwanzo wa maisha ya kweli na ya milele. Na pia huyu binadamu anafahamu lengo la kuletwa hapa duniani ni lipi. Hajaletwa tu duniani aishi anavyopenda, afanye anavyopenda, wala hajaletwa tu kukaa kuhangaika, lakini kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sijawaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Tumsikilize, tufuate amri zake, mafunzo yake, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuelimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akawa mwalimu wetu wa kutufunza mengi. Kwa hivyo tunapojua lengo hilo, basi ni mafrudhi kwa kila binadamu atengeneze maisha yake, afanye ile kazi aliyoletewa, aitimize kwa vizuri, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, atupe nguvu na atuelekeze kwenye haki. Basi je, ungelijua kuwa kesho labda saa 12, saa 12 mchana utaondoka wewe, ya ama kabla hujasali ya dhuhuri au umeshasali ya dhuhuri, lakini umeletewa message, umeambiwa kuwa kesho saa 12 mchana mwisho wako duniani kuishi, utaondoka, utakufa, utafanya nini? Utakuwa vipi? Utahangaika wala utalala wala utakasirika wala utafurahi? Ni yapi ungeliyafanya? Maana unaondoka safari ambayo haina kurudi, sio unasafiri tena unarudi. Kwa hivyo kazi ulizoziacha utakuja kuziendeleza, mambo uliyoyaacha utakuja kuyaendeleza, uliokuwa hujayafanya utayafanya, lakini hii ni safari ya kwenda bila ya kurudi. Kwa hivyo utafanya nini? Utafanya mangapi? Utamaliza nini? Nini fikra yako mja, ikiwa umeletewa hiyo habari? Maana Mwenyezi Mungu katuambia kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti, lakini hajatuambia lini, wapi, vipi. Lakini sasa binadamu anafikiria kuwa angelijulishwa basi ingekuwa bora kwake. La, isingelikuwa bora, ungepata wahka, labda ungefanya hata wazimu, ungelia. Maana kila mara tunafanya mambo tunasema mimi bado, mimi bado. Ukafikiria kuwa yeye kaletewa habari kuwa Bado anayo time duniani, anao umri duniani. Vipi utasema mimi bado? Bado kufanya nini? Tujiambie mimi bado sijafanya mazuri ya kunitosha. Kwa hivyo utafanyaje? Vipi utakuwa? Nini utafanya kuhusu ibadati zako? Vipi utasali? Vipi utasaidia watu kwa kutoa sadaka? Vipi utafanya yote ya ibadati unayojua? Vipi utaishi na watu? Maana ni ibada pia kuishi na watu. Wema wako utautoa wa aina gani kwa masaa yaliyobakia ambayo unayajua ni kidogo sana? Utamfanyia nani kheri? Utamsamehe nani? Utamwendea nani? Utamkimbilia nani? Utamlilia nani akusamehe? Maana watu ni wengi na makosa ni mengi tumefanya, na kwa vile tumeyasahau mauti, kila siku tunaongeza makosa na makosa na makosa, illa man rahima rabbi. Hatutaki kutubu kwa dhambi zetu na tukafanya mazuri. Hatutaki kupatana, si tumegombana tukasameheana. Unajiona we hodari, lakini utakapoambiwa kweli, kama unavyoletewa message, anakwambia rafiki yako, mie kesho nakuja lunch kwako. Ghafla tu hivi akupigie simu usiku au kuletee message akaambia mi kesho nakuja lunch, si utahangaika? Huna kuku utakwenda nunua kuku, huna nyama utakwenda nunua nyama, huna mafruti, huna chochote, huna kitu nyumbani ambacho cha kumkaribisha mgeni wako atakayekuja. Maana ingekuwa ni wewe nafsi yako chochote utakula, hata chakula kimebaki cha jana utakula. Lakini leo rafiki yako kakwambia anakuja, na ni ghafla, hukumwalika, lakini yeye kafikiria anakutamani anakuja. Si utahangaika, utampikia chakula kizuri na utamuuliza hasa unatamani nini nikupikie. Basi leo ukiambiwa mauti ni kesho unaondoka, hali utarudisha ile message? Utasema usije, mauti yasije, bado mimi sijawa tayari, bado nipe fursa? La. Kwa hivyo msamaha wako vipi utasamehe? Wangapi utasamehe? Msaada wako kwa watu. Basi ndio maana tufanye yote hayo kila siku. Vile tunavyoishi ibadati zetu tuzipe umuhimu sana, maanake labda ni sala ya mwisho, labda ni Qur'ani ya mwisho unayosoma, labda ni dua za mwisho unazoomba. Kwa hivyo ujue kuwa mimi sitapata tena fursa. Kwani wangapi tulikuwa nao? Ikawa dakika ya mwisho ni ile amezungumza na wewe, hakurudi tena kuzungumza na wewe. Dakika ya mwisho ulimuona, nilikuwa naye jana mahala fulani tulipishana dukani, lakini leo kesha kwenda. Wangapi ambao wametuacha ghafla? Na hata anayeumwa taabani, sisi tunamtizamia roho, utafikiria kwetu basi ni haitotoka. Tunamtizama mgonjwa roho yake, tunarudi nyumbani tuna wasiwasi, sasa hivi nitapigiwa simu kafariki. Kumbe utafariki wewe, watafariki wale wanaomuuguza na mgonjwa kubaki. Lakini binadamu tunajidanganya. Kwa hivyo ushaletewa habari, ushapigiwa simu, ushaletewa message, waambiwa siku yako ni kesho. Utakimbia wapi ikiwa hujajitayarisha? Basi kila siku kwa kila ibada zetu tuzifanye kwa vizuri, wema wetu tuufanye saa yote kwa kila ambaye tunapishana naye, sio kwa wapenzi wako wala ndugu zako, sio kwa Waislamu peke yao kuwafanyia mazuri, lakini hata aliokuwa si Muislamu ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kafiri yule anaabudu sanamu, lakini Allah anampa riziki, Allah anampa, anamjalia jua linamsaidia, mvua ikinyesha na yeye anapata faida, hewa anaivuta, na yeye anaabudu ng'ombe, anaabudu sanamu, anamsingilizia Mwenyezi Mungu ana mtoto, ana mke, lakini Allah hamkatii riziki yake. Aliyobaki mwenyewe anajua vipi atawahukumu. Basi yule pia umfanyie wema na wewe unaoweza, itwayafanye kila siku. Msaada wetu, kusameheana kwetu, tumekosana na tutakosana sana.
Lakini ni makosa gani tujiulize yanayotufanya tukafungiana midomo miaka na miaka? Sikusameh, sikusameh fi dunia wala akhira, unamwambia mwenzako hali wewe una nguvu ya dunia wala ya akhira? Kwa hivyo inatakiwa kila siku tusameheane. Pale mmekosana, mnaombana samahani, mnafahamishana ni makosa fulani umenifanyia, mwenzako anaelewa, harudii tena, na kusaidiana na kupendana na kukumbushana mema kila dakika. Labda dakika ya mwisho unawakumbusha watu ya kheri, lakini wakifanya thawabu zako unazo wewe. Ukiondoka unalala kaburini mwako na mema yanakushukia kwa ule wema uliofanya na yale mazuri uliowakumbusha watu. Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbi. Mauti yanakuja ghafla ghafla, nasema hata kama mtu taabani taabani, yuko unconscious, yuko in coma, yuko ICU miezi na miezi, hajui nani anaingia nani anatoka, hajui anafanyiwa nini, lakini madhali hajakufa yuko hai. Lakini watu wanamtizamia yule kuwa wanamkatia tamaa kuwa yule ndiye atakufa kwanza. Wanakufa wengi, ye bado yuko, kwa sababu siku yake haijafika. Kwa hivyo kama tunajua mauti yanakuja ghafla, na si tuwe tayari. Ukiambiwa leo kuna jambazi anazunguka mtaani kwako, ukitoka tu anakudunga mshale, anakudunga bastola, anakufanyia hivi, anakuua, hautatoka. Na ukiwa unataka kutoka, basi utakuwa na hadhari, unaangalia angalia. Leo tumeambiwa kuwa mauti yako nyuma yetu, tunakoingia, tunakotoka, tunalofanya, mauti tuko nayo. Kwa hivyo vipi hatujitayarishi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kwenye kitabu chake kitukufu, anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha basirun bima ta'malun. Asema nyie mlioamini, sio nyie watu, hakusema ya ayuhannas. Lakini hapa ikiwa twasema tuna imani, basi tukumbuke tumetanguliza nini. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyofaa kuogopewa. Halafu tujiulize tumetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kesho yenyewe itakuwa labda ni dakika ya pili. Labda hii aya umeisikia leo, basi jiulize ndugu mpenzi, na mimi nijiulize, nimetanguliza nini kwa ajili ya kesho yangu, ambayo kesho yenyewe haiko mbali. Kitu chote kiko mbali, lakini mauti hayako mbali. Kwa hivyo tumefahamu haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ipende nafsi yako mpenzi, na ufanye mema, na pia kwa watu. Haitoshi kujifanyia wema nafsi yako peke yako, maana pepo si ya mtu mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wataingia makundi makundi watu peponi. Inshallah na sisi ndio kundi la kukumbushana, kundi la kuhimizana mema, na sote Mwenyezi Mungu atatukusanya pepo yake ya Firdausi, tuwe pamoja. Kwa hivyo kila ukifanya wewe kheri na ukawaambia watu mkafanya pamoja, kwa kila unayemkumbusha, basi ujue unavuta gurupu lako la kuingia nalo peponi. Leo tunakuvuta magurupu, tunafanya group chat kwenye ma WhatsApp. Grupu moja lina watu 500 ushei. Saa nyingine mtu ana magurupu hata 10, lakini yawe ni magurupu ya kheri. Tusikusanye yale magurupu ya kupelekeana mangoma na mamusic na mapicha ya uchafu na vituko na balaa. Ujue na wewe utatangaza mabaya, itakuwa balaa. Lakini ikiwa ni magurupu ya kufanya vitu vizuri vyenye faida ya dunia na akhera, tuyakusanye. Basi kwa hivyo unavyokusanya hayo magurupu, yakiwa ni magurupu ya kukumbushana kheri, kwa kila unayemkumbusha ujue unamvuta upande kuzuri, na tutaingia peponi. Magurupu magurupu, makundi makundi, hatuingii peke yetu. Tusiwe na khiana, tusiwe na uchoyo kwenye kukumbushana na kufundishana mema, maana hautaingia peke yako. Tuzipende nafsi zetu sana kwa kufanya kheri za nafsi zetu na nafsi za wenzetu. Uliofanya mabaya tutubu, mengi tumefanya mabaya, tutubu ikiwa hatujatubu. Au uliofanyiwa wewe mabaya, basi samehe. Usiseme haya mazito hayasameheki. Samehe.
Maana usiposamehe ni mushkila mkubwa. Kwanza yale kuyaweka ndani ya kifua chako na ndani ya akili yako yanakutia maradhi, unakosa raha ya maisha. Kila ukikumbuka wewe roho inakuuma, unatonesha kidonda. Faida gani unapata kwa kuweka hasira ndani ya nafsi yako na akili yako? Ukimsikia anatajwa wewe unakasirika, unakereka. Ukimuona unakereka, ukiyakumbuka yale mambo aliyokufanyia unakereka. Mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye mwenye kulipa, Allah ndiye anayejua. Usifikiri amesahau anayoyafanya madhalim, hajasahau Allah, hayampiti kabisa wala hayadharau. Atakulipia, itatoka haki yako, ikiwa si leo ni kesho. Lakini sisi letu ni kumwacha mtu na ubaya wake. Si amependa kufanya mabaya, mwachie afanye mabaya yake. Lakini la kumwombea sisi ni kumwombea hidaya, maana wakihidiwa wote wabaya na wote wachawi na wote madhalimu, tutaishi vizuri ndani ya hii dunia, takuwa hakuna kukerana. Lakini lazima duniani tuishi hivyo, maana haya ni maradhi watu wengine wanayapenda. Lakini tukishaingia peponi hakuna tena atakaye kukukera, kukuudhi, kukufanyia, kukudhulumu, hakuna. Peponi ni mahala pasafi, hawaingii ila wasafi. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Qalbi salim imesafika duniani, Allah kaichagua kaitia peponi. Inshallah ndio roho zetu sisi na nafsi zetu sisi ya Rabbi. Huko tutaishi maisha kwa raha na furaha, kwa kuwa tulikumbuka mauti tukajitayarisha kwa kufanya mazuri. Wakati wa kufa tukapata husnul khatima ya Rabbi, tunamuomba Allah. Ikawa amali ya mwisho ni ile amali inamridhi Allah subhanahu wa ta'ala, na akatujalie tukapata kilmati tauhid ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Na sisi roho inatukuliwa na malaika wametushikia wa rahma, wanatubashiria pepo tumeandaliwa ya Allah. Kwa hivyo tusafishe nafsi zetu, ndugu wapenzi. Usiweke kitu rohoni wala akilini, utaumia, utapata maradhi ya kila aina, utashindwa hata kufanya ibadati zako vizuri. Unaumia kwa kuyafikiria. Fanya mema. Hupendi kwenda ukapumzika? Unamsikia mtu anataka nikapumzike, basi mapumziko yanatengenezwa. Hata hapa leo duniani unataka kulala, kitanda chako utakitandika. Kama hakijatandikwa hautalala vizuri, hautapumzika. Lakini unatafuta shuka lako zuri, safi, linalonukia, unatandika vizuri, unalala na unapata usingizi vizuri. Kwa hivyo ikiwa tutataka tukapumzike makaburini mwetu kwanza kabla ya kutiwa peponi, ni tutangulize mema, tukumbuke mauti kila mara. Waliokufa wamelala, wanatusubiria na sisi. Kwa hivyo unapenda kwenda kupumzika, basi tutengeneze mapumziko. Sisi huwa na mipango mingi binadamu, si ubaya kupanga, mimi nitajenga, mimi nitanunua, mimi nitafanya. Haya ni mipango ya duniani. Lakini usipange kuwa mimi nitatubu baada ya miaka 10, mimi nitasamehe baada ya miaka 20. La, hayo sio mipango. Unapanga maisha yako. Mwenyezi Mungu akasema chukueni nasibu yenu fi dunia. Kwa hivyo tunapanga, tuna mipango yetu, tunatengeneza, lakini tusisahau kupanga yale ambayo tutayachukua, yale tunayoyatanguliza. Tupange mazuri, na ya duniani yakiwa yamejaliwa tutayafanya, hayakujaliwa, wangapi walijenga hawakuishi ndani ya nyumba zao? Wangapi walioa lakini hawakuishi na wake zao, wala wanawake hawakuishi na waume zao. Kabla ya harusi wakaondoka, au siku ya harusi wakaondoka. Kwa hivyo tunapanga mipango, lakini tena tusisahau kupanga mambo yaliyokuwa ya muhimu ya kukumbuka mauti. Mpango wa kufa tusiusahau kabisa. Usisahau kama utakufa. Usifikiri wale waliokufa ni wajinga, hawajui au walifanya dhambi ndio Mwenyezi Mungu akawachukua. La, manabii wamekufa wote, ni waja wema. Masahaba mubashirin fil janna wamekufa, ni waja wema. Kwa hivyo kifo hakina mwema wala muovu. Time ikifika unakwenda. Kama vile kila mmoja aliingia duniani kwa siku yake, kwa wakati wake. Kwa hivyo nakufa ni hivyo hivyo, ni kwa siku na wakati kutimia tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyaweka mauti siri ni hikma kubwa na kheri kwetu. Wewe unasema wataka ujue, la, usingelikuwa na raha. We tizama watoto wako siku wakiwa na mitihani, vipi wanakuwa wanababaika, na walijua baada ya miezi mitatu mitihani. Wewe mwenyewe unapanga safari ya kusafiri, kama unakwenda Afrika, unakwenda Ulaya, unakwenda Amerika, unajua mi baada ya miezi miwili nitasafiri, lakini unaanza matayarisho, unatafuta visa ziko wapi, pesa za tiketi wapi, pesa za kutumia sijui wapi, na ikiwa unakwenda mahala kuna jamaa, zawadi gani niwanunulie, si tunatayarisha. Kwa hivyo na mauti pia nataka kutayarishwa, lakini tungejua tunasema ati mimi nijue siku gani naondoka, lala, hautafanya mipango yoyote siku hiyo. Labda hata kuswali utasahau, kusoma utasahau, hutaki kuona watu, utakaa unalia. Kwa hivyo alivyoweka siri mauti ni kwa hikma yake na kwa kheri kwetu sisi, maana tujitayarishe saa yote. Sikisha tuambia kila nafsi itaonja mauti. Tusicheze na maisha. Maisha duniani wenyewe yamesifiwa na Allah ni mchezo na kudanganyana na kujifaharisha. Na mara nyingine amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamai anzalnahum fis samaa, maisha ya dunia ni kama maji ya mvua yanayoshuka, mvua ikaja, lakini ikiondoka tukasahau. Leo ni athari zimebaki tu za cyclone juzi iliyopita, lakini mvua hakuna tena, ardhi imeshakauka, lakini yale maharibifu yamebaki tunayaona. Kwa hivyo tusicheze na dunia kwa kusema mimi na enjoy. Una enjoy vipi? Una enjoy kihalali au kiharamu? Kwa hivyo lazima ujue maisha yako vipi utayaendesha. Labda ulikerwa na hukutaka kusamehe zamani, lakini leo unasikia kuwa samahani ni kitu kikubwa, basi tusamehe. Samehe na mwachie Allah. Nasema Allah Subhanahu wa Ta'ala hajamsahau anayekudhulumu, anayekufanyia mabaya. Tunajua majina yake mazuri, yeye Al-Basir anayeona kila kitu, yeye As-Samia anayesikia kila kitu, yeye Allah Ar-Raqib anayetufata kila mahali. Hata utajishindilia wapi, utajitia wapi, utajifungia wapi, utakimbia wapi ili Allah asikuone nini unafanya. Ikiwa kheri anaijua na ikiwa shari pia anaijua. Kwa hivyo ikiwa ni wewe uliyeshikilia kuwa sitaki kusamehe, au ni wewe uliyeshikilia dhambi na sitaki kutubu, unasema bora utubu mapema ili Mwenyezi Mungu akusafishe hapa duniani, uondoke umefanya mema. Na anatusamehe, anawapenda wenye kutubu, anawapenda wenye kurudi kwake wakafanya mema kwa nafsi zao na watu, anawapenda zaidi. Mapenzi yake kwa waja wake ni makubwa sana, lakini kwa wanaotubu ni mapenzi special. Hatutaki leo tunatafuta mapenzi ya wenzetu. Ninataka fulani anipende, fulani anipende, mume wangu anipende, mke wangu anipende, watoto, ndugu, nani, hadi tuwatafute hayo mapenzi. Lakini kwanza tutafute mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia atatupenda, maana tunafuata amri na tunafuata yale aliyokuja akatufundisha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Kusikiza tunasikiliza sana, lakini kawasifu hawa wanaokuwa wanasikiliza na wanafuata. Tujalie minhum umaahum ya Rabbi, walhamdulillahi rabbil alamin.